Anaongozangwa na Roho Mtakatifu. It's not about sense, sio kile unasikia, sio vile unaguza, lakini ni kile anasikia Mungu akisema. Bwana asifiwe. Na before niongee sana, ningependa nisome Biblia. The book of John, twende katika kitabu cha Yohana 12 mstari wa 24. John 12:24. Na nitasoma hapa, inasema hivi, Yohana 12, wale wanaandika waweze kuandika hapo, wale wako na Biblia unaweza underline hapo. Na ni Yesu alikuwa anaongea akasema, "I tell you the truth." So Yesu aliwaambia ukweli. Unless a kernel of wheat falls to the ground and dies, it remains only single seed. But if it dies, it produces many seeds. Bwana asifiwe. Biblia hapo inasema kwamba mbegu ya ngano, na Yesu alikuwa anaambia ukweli, isipoanguka chini na ikufe. Bwana asifiwe. Hiyo mbegu ianguke chini na ikufe, itabaki kuwa moja. Halo, ni kama saa hii nichukue hiyo mbegu ya mahindi niwekelee hapa, hiyo mbegu, kuna abrakadabra inaweza fanyika, hiyo mbegu iweze kuongezeka. Bwana asifiwe. Ama kifunga macho ilikuwa ni mbegu moja, kesho tukuja hapa tupate ziko mbegu 100. Bwana asifiwe. Hiyo mbegu itabaki ikiwa peke yake. Bwana asifiwe. Lakini maandiko inasema ya kwamba lakini hiyo mbegu ikianguka chini na ikufe, wakati tunasema kukufa, it is the outer covering ambayo inavunjika. Bwana asifiwe. Na wakati inakufa, that outer man anavunjika vunjika, hiyo mbegu inaweza kugerminate na kumea. Maandiko inasema ya kwamba yeye huzaa mbegu mingi. Kwa hivyo njia ya kuongezeka, njia ya kupanuka, lazima ukufe. Bwana asifiwe. Na Yesu akatupatia mfano, akasema lazima ili uweze kuongezeka, lazima ukufe, lazima mtu wako wa nje akufe, lazima mtu wako wa nje awe amevunjwa vunjwa, lazima mtu wako wa nje anyang'anywe usemi katika maisha yako, lazima mtu wako wa nje aanguke chini na akufe. Lakini wakati anakufa, maandiko inasema ya kwamba yeye anazaa mbegu nyingi. Bwana asifiwe. Niseme hivi mpendwa, productivity yako katika maisha, lazima mtu wako wa nje akufe. Bwana asifiwe. Productivity yako ya maisha, lazima mtu wako wa nje avunjavunjwe, akoseshwe nguvu, ili mtu wako wa ndani aweze kumea na aweze kuchipuka. Bwana asifiwe. Ukiangalia Yesu Kristo maisha yake baadaye alifanya hii kitu physically. Yesu wakati alienda akakufa, si hiyo mbegu yake mwili nje ilifanya nini? Imekufa. Bwana asifiwe. Yesu siku ya tatu akafufuka. Wakati alifufuka na akaenda mbinguni, kile Yesu alifanya, alienda akatutumia Roho Mtakatifu. Na je, Yesu alikuwa anawaambia wanafunzi, sitawacha kama watoto yatima, nitaenda na nikienda nitawatumia msaidizi. Huyo msaidizi ni Roho Mtakatifu. Na wakati mwingine hapa nikawaambia kwamba Holy Spirit ni Jesus Christ unlimited. Bwana asifiwe. Kwa maana wakati Yesu alikuwa na mwili, angebaki tu kule Misri. Kama saa hii, kwa sababu kuna kanisa mingi zimekutana, sijui tukaenda wapi, kwa maana Yesu anaweza enda tu kanisa moja kwa muda, kwa wakati moja. Halo, Lakini sasa kuna kanisa mingi sana zinakutana, kuna watu wanakutana mahali mbalimbali, lakini Yesu ako pamoja nao na ako pamoja nao in the form of the Spirit. Bwana asifiwe. Kwa maana wakati alikufa na akafufuka, aliwezesha ya kwamba hatakuwa limited tena, atakuwa unlimited, anaweza kuwa kila mahali. Bwana asifiwe. Kama kuna kitu Mungu angependa kwetu wapendwa, na ni sisi wenyewe, bali sio kitu Mungu anaweza fanya. Unajua wakati mwingine Mungu anatuangaliaga hivi, lakini ile covering ambayo tumetengeneza kwetu, it repel God. Bwana asifiwe. Unajua in the morning tulikuwa tunaongea about na tukaulizana moyo mgumu ni nini? That hardness of heart. Wakati unasema ya kwamba huyu amefanya moyo wake kuwa mgumu, ni nini? Bwana asifiwe. Kwa sababu mtu wetu wa nje hajavunjwa vunjwa, hajakufa. That's why tuko that rebellious. Bwana asifiwe. Ndio tu hatuwezi sikia kile Mungu anatuambia, kwa sababu mtu wetu wa nje amekuwa mgumu, na ndio itakuwa ngumu sana kusikia kile Mungu anatuambia, kwa sababu mtu wetu wa nje anazuilia. Bwana asifiwe. Unajua wakati ninasema kuzuiliwa, fikiria kama kunaweza kuwa kuna mahali pako na safe house, mahali imejengwa vizuri, mahali ambapo unaweza ingia. Ukiingia pale, hata bomu itumwe haiwezi kufiki. Hata kuwe kuna mtu anakuja na bunduki, kuna watu wanavanga bulletproof. Bwana asifiwe. Hivi hata wakati bullet itakuja itafanya nini? Itaenda. Bwana asifiwe. Wengine wetu katika maisha yetu, mtu wetu wa nje amekuwa like a bulletproof. Mungu akijaribu kukufikia hawezi kukufikia, kwa maana mtu wa nje amefanya nini? I'm in charge, na kazi yake ni kuzuilia. Na Biblia inasema ya kwamba the book of Galatians chapter 5 verse 16 and 17. Wale wanaandika unaweza andika Wagalatia 5 mstari wa 16 mpaka wa 17 unasema hivi: So I say, live by the Spirit and do not gratify the desires of the sinful nature. For the sinful nature desires what is contrary to the Spirit, and the Spirit what is contrary to the sinful nature. They are in conflict with each other, so you do not do what you want. Bwana asifiwe. Paulo akiandikia kanisa la Wagalatia akawaambia ya kwamba mtu wetu wa nje ako katika vita na mtu wetu wa ndani. They are in conflict. They are, kile wana desire na kile wanataka ni tofauti sana na yule mwingine. For example, kama saa hii wiki tumesema tunafunga na kuomba. Mtu wako wa nje anataka nini? Does he want to asikie kufunga? Eh? Asikii kufunga, si ndio? So atakuwa anasema hapana, hii sio yangu. Wengine wataenda waambie hii ni ya pastor, hii wachana na hii sio yako, hii sio yako, hii ni ya wachungaji. Ni mtu wa nje. Wacheni tuongee. Kuna mtu ako hapa na alikuwa anataka kuja midweek service on Friday, on Wednesday. Na hukuweza kuja. Kwa nini hakukuja? Jihubirie tu wewe mwenyewe. Wednesday, kwa nini hakukuja? Kuna sauti ilikuwa inakwambia enda ushirika. Enda midweek service. Kuna sauti ilikuwa inakwambia hivyo. Ai, si mniongeleshe wapendwa. Kuna sauti ilikuwa inakwambia unasikia twende fellowship. Lakini sauti nyingine ikakwambia hapana, umechoka sana. Hapana, vile masaa imeenda hauwezi fika. Friday tulikuwa na maombi. Bwana asifiwe. Nikuulize swali. Kuna sauti ilikuwa nasikia ndani yako inakwambia enda maombi. Kuna sauti? Kwani najiongelesha wapendwa? Kuna sauti ilikuwa inakwambia enda ushirika, enda kwa maombi ya Friday. Haya, Ingine kakuja kakwambia nini? Halo? Sauti ingine kakwambia nini? Ah, sio wewe, si kuna kesha ingine. Eh? So hii ya leo usiende tu leo, fanya hivi, pumzika, omba tu, kunakuwa na kesha ingine. Kutokako ingine kila mwezi kuna kuanga naye. Kwa hivyo utakuja hiyo ingine. Hiyo sauti ni ya mtu mnaitwa outer man. Bwana asifiwe. Mtu wako wa nje ndiye anakuambia hapana, usiende. Bwana asifiwe. Lakini mtu wa ndani anakuambia mimi ninataka. Haya, wakati ulikuwa umelala jana usiku, na tuongee mniongeleshe, si ndio? Ulikuwa umelala jana usiku, kuna sauti ulisikia inakuamsha uamke uombe? Hello? Kuna sauti ulisikia usiku inakwambia amka uombe? Eh? Aha, ukaenda aje? Bwana asifiwe. Na immediately kulikuja sauti nyingine. Wakati ulisikia kuna sauti imekwambia amka uombe, si ndio? Kulikuja sauti nyingine. Inakwambia nini? Kuna baridi, si ndio? Eh? Ama ingine inakuanga, mimi kuna ingine, kuna sana sana inakujaga kwangu inaniambia lala lala kidogo, kuna masaa ingine lala tu kidogo utamu. Na ukisema nitalala kidogo niamke, na mchango na birds kiiba asubuhi. Bwana asifiwe. So huyo ni mtu wa nje. Anakwambia kwamba hapana, mimi hii kazi ya maombi hii sio yangu. Hii maombi sio kwangu, ni wengi wengine. Bwana asifiwe. And that is a person, nikiongea breaking the outer man. That is a person unastahili kuvunja vunja, umkoseshe nguvu. Ili wakati roho unasikia roho wa Bwana anakuambia amka uombe, unapata umeamka. Bwana asifiwe. Na umefanya nini? Umeanza kuomba. Kwa sababu mtu wa nje umefanya nini? Umemwangamiza na umemalizia nguvu. Bwana asifiwe. Lakini ile shida tuko nayo, we have empowered our outer man. Na yeye ndiye amekuwa dikteta katika maisha yetu. Bwana asifiwe. Si dikteta unajua anafanyanga nini? Eh? Dikteta anakwambianga upende usipe. Wengine wetu vile mtu wetu wa nje anadili na sisi. Anadili na sisi kama dikteta. Akikwambia hautaomba, hakwambii kwa kidogo, anakwambia akiwa na authority, anakwambia hakuna kuomba. Bwana asifiwe. Na umekuwa mateka. Lakini ile kitu inatakikana mpendwa, we need to deal with that outer man. Bwana asifiwe. We need to break, tunastahili tumvunjavunje, tumkoseshe nguvu ili tuwe na breakthrough. Bwana asifiwe. Unajua wakati unasema breakthrough inamaanisha lazima kuwe kuna kitu kinavunjavunjwa. Breakthrough katika maisha yetu itakuja wakati tutavunjavunja hizo hindrances ambazo zinazuia mkono wa Mungu kuja kutusaidia. Wengine wetu tunalilia Mungu, lakini Mungu hawezi tufikia. Ni kwa sababu tumetengeneza ukuta mkubwa kabisa, na hiyo ukuta inatuzuia sisi kwenda katika uwepo wa Mungu. Na hiyo uwepo, hata huyo ukuta tumejenga, hata Mungu akikuja pale anapata ya kwamba tumejizingira na hawezi tufikia. Bwana asifiwe. Ndio Biblia inasema ya kwamba tukaribie Mungu naye atafanya nini? So kazi ni sisi, we go to God. Bwana asifiwe. Lakini kama wewe ndio umejenga hiyo ukuta, wewe ndio umejenga hiyo uzuilia. Na hapa Wagalatia tukaambia kwamba hawa watu wawili hawasikizani, ni kama maji na moto. Bwana asifiwe. Ama maji na mafuta, hawasikizani. Na mimi mpendwa, kuna kitu moja nitakwambia siku ya leo. You need to make a decision. Nani anatamalaki katika maisha yako? Hawa watu wawili hawezi kalishana. Halo, ni kama mzee awe ako na mpango wa kando, ajaribu kupeleka mpango wa kando katika boma.
Asifiwe. Hiyo nyumba itakalika kweli? Eh? Yaani aende amlete kwangu nyumbani. Halo? Hiyo kukwaruzana na duara itakuwa pale. Eh? Kwa sababu umefanya nini? Hii nyumba hatuwezi kalisha. Lazima mmoja wetu atoke. Bwana asifiwe. The same thing. Mtu wako wa nje na wa ndani. You have to make a decision. Ni nani utafuata? Who are you going to obey, tufuata? Nani utatii? Bwana asifiwe. Hawezi kuwa unatii wote wawili. Kwa maana kama unatii wote wawili, utakuwa a believer ambaye ni confused. Bwana asifiwe. Ambaye dakika kidogo ako katika mwili, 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 mwili. Ikifika Sunday anaingia katika kiroho, ikifika Monday anarudi katika mwili. Bwana asifiwe. Ikifika Sunday unachukua Biblia unakuja kanisani unakuwa kiroho. Hello? Haiwezekani vile. You have to make a decision. Ni mwili utafuata ama ni roho utafuata? Bwana asifiwe. Lazima mmoja ndiye anastahili kukalia, anastahili kuwa kichwa. Bwana asifiwe. Na hiyo decision hakuna mtu anaweza kutengenezea hiyo decision. Wapendwa, lazima tusome tujue kujiachia kwa Mungu. You need to learn to surrender to God ili uweze kufanya mapenzi ya Mungu. You need to learn to surrender to God and to do His will always. Ile shida tuko nayo wapendwa, ni the word inaitwa surrender. Hatutaki kuachilia Mungu, hatutaki kuinua mikono, tunataka tujisaidie, tunataka tujipiganie. Na Mungu anataka tuweze kusurrender kwake. Vile tunaimba wimbo ya kwamba I surrender all to Jesus. Hatutaki kujiachilia kwa Mungu aweze kutamalaki. Unajua Mungu wakati anatuangalia sisi kama binadamu, anatuonaga sisi kama chombo. Bwana asifiwe. A vessel. Na ndiye anasemanga ya kwamba he is looking for a vessel. Na that surrendered vessel, Mungu anataka akuje ingie ndani yako ili afanye ile kazi angependa ifanyike. Bwana asifiwe. Na asubuhi katika Bible study tukasema ya kwamba tukifanya kazi ya Mungu hautaifanya vile unataka. Kazi ya Mungu unaifanya vile Mungu anataka. Bwana asifiwe. Kwa maana ukifanya vile unataka haitafurahisha Mungu hata kidogo, lakini unastahili uifanye vile Mungu anataka. Na ili ufanye Mungu kazi ya Mungu vile anataka, lazima kuwe na hii kitu inaitwa surrender to God, kujiachilia kwa Mungu, surrendering to his will, kuachilia mapenzi yake ifanyike. In the book of 2 Corinthians chapter 4 and verse number 16. 2 Corinthians chapter 4 verse 16 nasema hivi, therefore do not lose heart, though outwardly we are wasting away, yet inwardly we are being renewed day by day. Bwana asifiwe. Hiyo sasa ina confirm hiyo, inakwambia kwamba kuna mtu wa nje na kuna mtu wa ndani. Wengine wetu mahali ambapo tumeweka focus yetu ni mtu wetu wa nje. Hello ladies, asubuhi ulitumia masaa mangapi kwa kioo na kwa bafu na kujitayarisha?
Ulitumia masaa mangapi? Si moja tu ile mkono niambie mimi nilitumia dakika fulani. Eh? Ulitumia dakika inatoshana aje? Wengine wetu hata tunachelewa kwa kanisa kwa sababu ya unaenda kidogo unarudi pale tu unaangalia kioo, unaangalia hairstyle, unaguzaguza hii. Uone kama iko sawa. Bwana asifiwe. Unarudi tena, unaenda unaguza ninakaa aje? Wengine wetu tunavaa nguo, unaona umevaa ya red, unaona hapana, hii ya red haikai vizuri, unaitoa, unaenda unachukua ya green, green nayo unavaa, unaenda kwa kioo, unajiangalia, unajiangalia, unaona hii hapana, hii green haileti. Sasa unatoa tena, unaenda unachukua ya black. Bwana asifiwe. Huyo ni mtu gani tunafurahisha pale? Mtu wetu wa nje. Bwana asifiwe. Na usinishike vibaya, mimi ninataka watu wakae smart. Bwana asifiwe. Lakini nataka kujiuliza, hiyo masaa yote tunatumia ni mtu wetu wa hii? Si ndio? Ladies, salon. Naendanga dakika ngapi? Unajua mimi yangu nikienda yangu naendanga wiki na nikienda pale najua within 30 minutes nimenyolewa na nimemaliza. Aya, salon ladies. Na unachukuanga muda mgani? Eh? Hours na hours. Bwana asifiwe. Kwa sababu nataka ukae smart, ukae supu. Bwana asifiwe. Haleluya. Haleluya. Iko sawa, iko sawa Baba Steve, iko sawa hivyo. Asante, God bless you. Bwana asifiwe. Point yangu ni hii. We are investing ama tunawekeza kwa mtu wetu wa nje vitu mingi sana. Bwana asifiwe. Ukiangalia mpaka kwenda kukula nyama pale, hiyo chakula unapika, you take time kupika ile na zote zinaenda kutayarisha nini? Mtu wa nje. Wakati unaenda salon, ni mtu wa nje unataka awe mzuri. So unachukua muda mwingi sana kurebesha mtu wa nje. Bwana asifiwe. Ni maombi yangu ya kwamba tutumie wakati kama huo kurebesha mtu wetu wa ndani. Lady, mama, unaendaga salon unachukua 2 hours. The last time uliomba for 2 hours ni lini? Si unaenda unakaa pale for 2 hours, unafanya nini? Ni kusukwa, unasukwa. The last time ulitumia 2 hours kuomba ni lini? Si niambie. The last time ulikaa katika 2 hours naomba. Lakini ukienda pale, by the way, kuna wengine sometimes Pastor D anaendanga salon, anaenda anakaa na not 2 hours, several hours. Bwana asifiwe. Lakini huyu mtu wa nje unampatia time ya kufanya nini? Kwenda kusukwa ukae smart. Point yangu ni hii mpendwa. Ukiinvest kwa mtu wako wa nje, kindly invest kwa mtu wako wa ndani. Mtu wako wa ndani kile kitu anataka, anataka ushirika na Mungu. He want fellowship with God. Bwana asifiwe. Ile kitu mtu wako wa ndani anatamani, anatamani kukaa katika uwepo wa Mungu. Na hapo ndipo mtu wako wa ndani anataka kukaa katika uwepo wa Mungu. Na hiyo ndio chakula yake, kukaa katika uwepo wa Mungu. Ukiangalia Adam wakati alikuwa pale in the Garden of Eden, walikuwa katika the fellowship na Mungu. Kila wakati Mungu alikuwa anamtembelea. Mungu alikuwa ni rafiki wa Adam.